Kosa uwanja kwangu sio mbaya, kwa sababu hata Italia wanatumia viwanja vya manispaa kama ilivyo huku, lakini ni jambo jema timu ukatengeneza kitu ambacho watu wana kiu nacho kama Yanga na umri wake wakatengeneza uwanja. Yanga kutengeneza uwanja wanaweza. Arsenal uwanja wao unaitwaje? Ni wa kwao.
Yanga ya Gamondi.
Yanga ya Nabi. Nabi ndo aliandaa Yanga kuwa na ushindani. Gamondi alikuja kuleta vitu vyake kwa sababu mali zipo. Unaweza ukawa na ubora.
Hiyo elimu sasa hiyo.
Ndio maana unaona Carlo Ancelotti alienda Everton, alifanya nini? You guys mnaongelea nini? Klabu ambayo tuna ma MVP wake watatu na tunaambiwa kuna wanne anakuja ni ASEC Mimosas. Amepita Aziz Ki, Pacome Zouzoua, Jean Charles Ahoua na huyo uliomtaja sasa hivi wanne.
Sahihi. Wa pili.
Tunataraji kumpata.
Celestine Ekwa.
Na wote waliokuja hapa ma MVP hao watatu wote wameperform.
Bana, inatajwa Mudathir Yahya bado hajasaini mkataba mpya na Young Africans. Na kama bado hajasaini maana yake labda viongozi bado wako kwenye mchakato wa kumjadili. Kwa upande wako umemshuhudia Mudathir toka anaingia Yanga na mpaka sasa kwenye msimu huu wakati anaondoka Miloud Hamdi, ni sahihi kuongezewa mkataba ama kama viongozi wanafikiria kumtafutia mbadala na wamwache sawa sawa?
Sio yeye tu. Kwanza kwa nini tunamjadili Mudathiri peke yake? Maxi, Mudathiri, Khalid Aucho ameshaondoka Uganda, Dickson Job, Yao Kouassi Attohoula, Pacome Zouzoua ambaye juzi naendo kasaini kabla ya rais wao Yanga kusafiri. Nadhani Pacome peke yake ndo amesaini mkataba mpya, lakini wengine wote ambao walikuwa wamemaliza mikataba hawajasainiwa. Kwa nini tunamjadili Mudathiri? Kwa sababu Duke Abuya ameperform. Hivi Duke asinge perform tungemjadili Mudathiri? Tanzania tunachuja vitu vyetu. No way. Yanga wanamhitaji Mudathiri na Mudathiri anahitaji bado kucheza Yanga. Na ukumbuke Yanga walimtoa Mudathiri ambaye watu walikuwa washamkatia tamaa wakamrejesha kwenye ulimwengu. Wewe unadhani mimi nimekaa na Wazanzibari mwaka jana mwaka mzima. Wazanzibari wana fadhila. Anajitambua Mudathiri. Is a very good person.
Na amesema kipaumbele chake cha kwanza ni Yanga.
Ni very good person. Hawawezi kumwacha Yanga. Kuna kocha ambaye hataki kubakia na Mudathiri. Kuna ripoti ilikuwa imeandikwa Mudathiri aachwe. Huyo kocha atakuwa mweu kwa sababu na mauzi yote ambayo Mudathiri alikuwa anayafanya hapa mwezi wa 3 wa 4 hapa, na bado still Hamdi alikuwa anamwanzisha yeye. Na kwenye kuopt hilo alikuwa anaona bora apunguze watu wa mbele lakini acheze Mudathiri na Duki. Pengine angeanza kuwekwa nje afu Duke Abuya akacheza, ungesema kuna doubt yoyote. I don't think so. Harris anajua mpira, fadhila za Mudathiri, alafu Arafat mtu wake, no, I don't see that. Atabakia Yanga kwangu mimi naona. Lakini akiondoka watakuwa wamekosea Yanga.
Bwana, mimi nakuja kwenye engo ya mwisho. Bwana, inatajwa kocha mpya wa Yanga.
Sore pia wana option. Wana Jonas Gerard Mkude, wana Bakari Salum Sure Boy, wana Azizi nini yule.
Sahihi. Azizi Andambwile.
Wewe unaweza kumwacha Mudathiri wao akabakia? Are you okay? We can ask you very simple question. Are you fine?
Kwamba muda aondoke Mkude abaki.
Umepona kweli akili wewe? Kaletwa na Nabi ameperform straight forward kwenye kikosi. Kaja Gamondi ka perform. Kaja Ramovic kamtumia, Hamdi kamtumia.
Ramo.
Hersi amuondoe
Bana, kocha mpya wa Yanga Justin inatajwa yupo nchini, lakini wakati kocha wa Yanga inatajwa kwamba yupo nchini, hizo ni tetesi. Lakini tunachofahamu kwamba Miloud Hamdi alikwisha ondoka na sasa Yanga hawana kocha mpaka sasa, maana yake bado hajatambulishwa. Sasa wewe utakuwa unafahamu zaidi, ndio maana sisi tumekufuata. Lakini kuwalisha watazamaji wa Kajenjere TV, Florent Ibenge amekwisha sajili na ametambulishwa Azam FC, lakini Singida Black Star wamemtambulisha kocha wa zamani wa Yanga Miguel Angel Gamondi. Ligi hii nimesahau Simba yuko Mwalimu Fadlu Davids
ambaye amekuwa na msimu mzuri.
ambaye amekuwa na msimu mzuri kama unavyosema. Tunaitazama itakuwa ligi ya namna gani, lakini kwanza tukianza na Azam ni kwamba tayari ujio wa Florent Ibenge, kocha mkubwa Afrika, kocha wa vikombe, maana yake tunaweza tukatarajia kusheki ama kudondoka sasa kwa ule ufalme wa Kariakoo, nazungumzia Simba na Yanga kwenye ligi kuu ya NBC kwa msimu ujao.
Ibenge na Patrick Aussems nani amewahi kufanya makubwa hapa kwetu ambaye tushayaona? Achana na Afrika.
Patrick Aussems.
Si alienda Singida vipi? Aliangusha ufalme wa Dabi.
You guys, amekuja kocha Benchika na Ibenge, nani mkubwa? Benchika ni bingwa wa Super Cup, Benchika ni bingwa wa kombe la shirikisho akiwa na USM Alger dhidi ya Yanga. Sasa alikuja Simba, aliwaweza Yanga. Hebu tuzungumzie kitu kingine kidogo. Mpira hauko hivyo guys. Da.
Sawa.
Nimelia moyoni. Mna wepesi sana nyinyi. Wepesi sana nyinyi. Timu inahitaji chemistry. Ibenge ni mtu wa project. Azam ni watu wanaoamini kwenye project, ila hawanaga uvumilivu. Kwa sababu hata walivyomleta kocha kutoka Tenguth kwa maana ya Dabo ambaye alikutana na Bruno Ferri, wote wana status kubwa sana katika issue za project. Sisi nini kilitokea mpaka wakaachana na Dabo? Haikuwa sawa kwangu mimi, lakini siwezi kabisa.
Na alikuwa anakwenda vizuri.
Wow. Oh, we. Hey, I know Tenguth, kwa I know Dabo. Na alileta watu ambao waliwahi kuandaa yeye. Yes, kwa kwangu mimi sielewi nini kilitokea, na kwenye hilo mimi nimewahi wazungumza vizuri Jibril Sila na yule beki wao Sidibe. Niliziona mbali sana zile njitu, lakini I don't know Azam waliamua nini na waliplani nini, kwangu mimi haikuwa sawa. Yes.
Miguel Gamondi ambaye kwa miaka mingi yeye ndio chini yake Yanga wakacheza robo finali ya klabu bingwa
Yanga ya Nabi.
Yanga ya Gamondi.
Yanga ya Nabi. Nabi ndo aliandaa Yanga kuwa na ushindani. Gamondi alikuja kuleta vitu vyake kwa sababu mali zipo. Unaweza ukawa na ubora.
Hiyo elimu sasa.
Ndio maana unaona Carlo Ancelotti alienda Everton, alifanya nini? You guys mnaongelea nini? Mourinho si yule alienda Spurs, alienda Manchester, kakuta makapi ameshindwa kufanya kazi. Resources unazo. Mipango yako lazima ikute watu wanaweza kui execute. Yanga ina timu ambayo tayari ina watu wa kuexecute hiyo mipango. Ndio maana Gamondi kaja walete, Ramovic walete, Hamdi walete. Swali lingine?
Sasa Gamondi pale Singida Black Star kwamba labda anakwenda kuwafikisha.
Mali zipo. Mali pale zipo. Sasa nje ya uwanja wana mipango ya kuwa mabingwa. Lazima vitu vioane namna hii. Umeelewa eh? Yes.
Bana, kocha ajaye wa Yanga ambaye inatajwa kwamba mpaka sasa mimi simjui, mimi binafsi kiniuliza simjui, lakini kwa sababu mimi na wewe Justin Kessy ni watu wawili tofauti, profile yako ni kubwa. Miongoni mwa wachambuzi ambao wamenyooka sana. Bana, huyu kocha wa Yanga mpya ajaye labda ni nani? Tumtarajie atakuwa nani? Lakini anamhitaji mchezaji gani? Ingawa nitapenda umgusie hata kwa uchache. Mchezaji mmoja kutoka ASEC Mimosas, MVP wa msimu uliopita, anaitwa Ekwa, ndio jina lake la mwisho, anaitwa Celestine Ekwa jina lake la mwisho, ambaye inatajwa amekwisha malizana na Yanga, lakini kuna watu pia wanasema hata Simba nao kama wameingilia hilo dili la Celestine Ekwa. Huyu kocha wa Yanga ambaye anakuja ni nani ama atakuwa ni nani na anahitaji nini ili sasa kukizi ile kiu ya wananchi ambayo walikuja wakapata sare hapa dhidi ya MC Alger wakashindwa kwenda makundi ya klabu bingwa ya Afrika?
Kwanza Yanga wanaleta kocha ambaye wachezaji walitaka kocha aletwe mwingine, sio Hamdi. Watu walikuwa hawajui hilo. Ndio hapo ndipo nikakwambia kwamba wachezaji wa Yanga ni wakubwa sana. Wachezaji wa Yanga tangu Januari walikaa na Hamdi kama wiki mbili tu tatu. Waliona kabisa wanahitaji kocha mwingine msimu huu ukiisha. Wewe unajua hilo?
Na hili kwa kiukweli sifahamu.
Unajua hilo? Uliwahi kuhisi?
Na ndio maana sikuwahi kuhisi, na ni swali ambalo hata huko mtaani mashabiki wanatuuliza kwamba Miloud amechukua kila kitu, kwa nini asipewe mkataba?
Wachezaji ndio wamechukua kila kitu, sio Hamdi. Miloud alikuwa caretaker tu. Yaani hata wewe Yanga ile ilivyokuwa imefikia, walikuwa wanaweza kuchukua ubingwa. Hata wewe kameramani. Kwani si wanaye na niliu yule TD wao Molin. Sana wajua kila mtu pale. Sangebaki nao tu.
Technical director.
Yaani walikuwa wao wenyewe walikuambia tayari sisi tuna kila kitu. Ila kwa sababu ya vyeti, qualifications zile, ndio maana ilibidi akae pale Hamdi. Kwa wao walihitaji kocha mpya wachezaji.
Bana, sasa atakuwa ni nani huyu mwalimu kati ya hawa ambao wanahusishwa na
Ana mazoezi makali sana kuwafanya Yanga wasizorote tena kama walivyoanza msimu huu kwa kuzorota mpaka ubingwa unaenda kuchukuliwa mechi ya mwisho. Yanga hawataki tabu hizo tena. Wanataka kocha mwenye mazoezi makali na nidhamu.
zile stories za kwamba watu wanakula shisha sio na nini, maana zimewafundisha kitu.
Hawataki kivo hizo story.
Yanga ina wachezaji wengi ambao ni professional wakubwa. Kumbuka wana Clatous Chota Chama, mchezaji ambaye kwenye top 5 ya wafungaji wa muda wote Afrika, klabu bingwa. Wana Khalid Aucho, profile yake iko pale. Gor Mahia, Serbia, Misri, Yanga Afrika, namba 6 hatari mno, miaka 10 nyuma na miaka 10 baadaye. Yaani usije ukathubutu hata siku moja uniulize nitajie namba 6 yako bora. Ukirudia si ndio mwisho wa interview hapo hapo. Umeelewa vizuri hapo? Alafu sio namba 6 sasa. Khalid namba 8. Anawasaidia tu namba 6 na anachokifanya hakuna kama yeye. We good.
Kwenye namba 6 hiyo.
Wewe unamuonaje? Lakini yeye ni namba 8. Yanga ina namba 8 watatu wa Afrika Mashariki. Ina Duke Abuya Kenya namba 8, ina Mudathir Yahya Basi namba 8 Tanzania, na ina namba 8 wa Uganda. Aucho alicheza namba 6 baada ya Bangala kuondoka Yanga. Kweli sio kweli?
Sahihi.
Kiswali lingine.
Bana,
Uniruhusu afu nikaandae roundabout, nimeimiss siku 10 rafiki yangu.
Mjini FM.
Kwamba yeah, 92.5 na
Tuko hapa tunamaliza kwa uchache. Bana, ulishuhudia michuano ya klabu bingwa dunia ama Club World Cup. Zilikwenda kule timu kama Wydad, zilikwenda timu Esperance de Tunis, Al Ahly, Mamelodi Sundowns wakacheza dhidi ya Manchester City, kina Juventus, akina Inter Miami ya Lionel Messi. Ulipigwa sana mpira kule, ni kama kuna somo fulani timu za Afrika zikapewa. Lakini zilivyorudi huku baada ya ile iliyoitwa failure, watu wakachambua wakasema Simba na Yanga sasa zijipime kwenye ile kauli yao ya kusema wanautaka kuuleta ubingwa wa Afrika hapa Tanzania. Kwa quality gani tulionayo na tuko kwenye dirisha la usajili, tunahitaji wachezaji wa namna gani, na hao wanaotajwa ndio vilabu vyetu vinaendelea kutengeneza project, ama na wewe unaamini kwamba ubingwa hauko mbali?
klabu ambayo tuna ma MVP wake watatu na tunaambiwa kuna wanne anakuja ni ASEC Mimosas. Amepita Aziz Ki, Pacome Zouzoua, Jean Charles Ahoua na huyo uliomtaja sasa hivi wanne.
Sahihi. Wa pili.
Tunataraji kumpata.
Celestine Ekwa
Na wote waliokuja hapa ma MVP hao watatu wote wameperform kwa uwezo mkubwa sana. Tuko sahihi?
kutoka ligi ya Ivory Coast.
Tuko sahihi?
Sahihi.
Mara ya mwisho kubeba ubingwa 98. Ambapo hilo kundi lilikuwepo Yanga pia yupo, Raja Casablanca yupo, Mining Rangers ya Afrika Kusini yupo. Yanga alikuwa ni wa mwisho kwenye hilo kundi. ASEC Mimosas aliongoza, Raja alicheza mechi mbili na Yanga. Hapa Benjamin zamani uwanja wa Taifa ule mdogo 3-3, kule Yanga alikula chuma 6. Wale ASEC Mimosas walimpiga hapa Yanga 1 kule 2-1. Kama nakosea, yes. Alafu Mining Rangers walitoka sare, alafu kule Yanga akapigwa. Kwa hiyo Yanga alikuwa wa mwisho kwenye hilo kundi. Ndio ubingwa wa kina Didier Zokora mwa Ivory Coast huyo. Hiyo timu ya ASEC Mimosas kumbuka amepita Yaya Toure, Kolo Toure na wengineo kina Gervinho, Solomon Kalou na wa Ivory Coast wengi tu wenye mafanikio. Sawa eh? Wao mara ya mwisho 98. Wewe ushaikuwa na project kama ya kwao wale?
Haijawahi.
Tuendelee kucheza cheza kwanza. Kama tunautaka tuutafute. Kina Wydad wanakuja kukuchukulia huko wachezaji wako bora wote. MVP, top scorer, best midfielder. Kakugea 1.5B umemkabidhi. Uwezi ukakompiti na huyo mtu. Tutanue kwanza maso za uwekezaji. Cha kwanza ni uwekezaji. Cha kwanza ni uwekezaji. Upo mkubwa kama wa wenzetu bado. Tunaelekea pazuri, yes. Tuendelee kuchakata hapo kwanza.
Bwana, tumemaliza. Swali langu la mwisho kwenye dakika ya mwisho hii ambayo tunakwenda kufunga nukta hapa, Justin Kessy. Siku ya paredi la Yanga, rais wa vilabu barani Afrika Engineer Hersi Said pale kwenye kuwasalimia wananchi kwenye zile salamu zake aligusia swala la kujenga uwanja Jangwani na akamwambia miezi michache ijayo zoezi la uwanja litaanza. Lakini baada ya ile kauli ya Engineer Hersi kwamba zoezi la uwanja litaanza kwa sababu walikuwa wanasubiri ile kauli ya serikali ile go ahead kwamba endeleeni, tulishuhudia kesho yake uchambuzi ulikuwa ni mwingi, ikiwemo ya kwamba kima cha chini Yanga ili waweze kukamilisha uwanja pale ni takriban bilioni 25 kima cha chini. Ikaja mifano ukarabati wa uwanja kama New Amaan Complex ulioko Zanzibar, walikuja wakasema zimetumika karibu B 20. KMC juzi kwenye ule ukarabati wao wamekuja wamesema wametumia B 15. Watu wakarudi kwenye makaratasi, watu wakapiga hesabu zao. Tanzania ni kubwa sana na wachambuzi mko wengi. Watu wakasema haiwezekani, kwa pesa gani, kwa kipi, kwa Pesa gani ambayo Yanga wanaingiza, tajiri gani ambaye yuko tayari kutoa hiyo pesa Yanga wajenge uwanja. Kwa hiyo maneno yalikuwa ni mengi, na mwisho wa siku watu wakasema hii ndio siasa ya mpira wa Tanzania. Inashuhudiwa labda miaka karibu 40 baadaye ndio tunaweza kuwaona Yanga wanajenga uwanja, kwa sababu moja, labda watumie faida ya ile fedha ambayo kama klabu mwisho wa msimu wanatangaza wameingiza. Na malizia watu wakasema Yanga ndio timu pekee ambayo ilipata faida kwenye mpira, na mwaka jana kwenye faida yao walitaja pale takriban milioni 500 ambayo imesalia kwenye account haina deni. Sasa watu wakaanza kuicount ile milioni 500 ambayo haidaiwi, sasa tujenge uwanja. Tunachukua miaka mingapi?
Kukosa uwanja kwangu sio mbaya, kwa sababu hata Italia wanatumia viwanja vya manispaa kama ilivyo huku. Lakini ni jambo jema timu ukatengeneza kitu ambacho watu wana kiu nacho kama Yanga na umri wake wakatengeneza uwanja. Yanga kutengeneza uwanja wanaweza. Arsenal uwanja wao unaitwaje? Ni wa kwao.
Unamilikiwa na shirika la ndege la Emirates.
Sasa kuna mtu atakuja kuwekeza afu utafanya nao makubaliano. Embu tuwe wepesi. Anaweza GSM akatengeneza alafu watu wakafanya biashara ikawa GSM vyovyote vile. Ground.
Kama ile mfano wa Mo Simba Arena iliyoko Bunju.
Yaani vyovyote vile. Kwani KMC si ule halmashauri? Si Yanga na Simba wanapeleka hela kila siku pale. Matamasha kibao wanapeleka hela pale kila siku. It's a business. Why not? Waangalie investors. Uwanja unaweza ukaitwa hata Mjini FM 92.5 Stadium. Tukapiga hela tukaingia makubaliano na Yanga wakatutangaza. Ni vitu vinawezekana. Just in case Kijenjere sijui Kajenjere whatever, inawezekana.
Kajenjere,
Ni investment. Nimeongea hapa mwanzo. Investment.